King Kiba ni hili hapa, hili mvumo wa radi. Na though sipendi jina, sijui kwa nini jina walilita jina baya hivi. Hii ngoma unajua ni ngoma nadhani hiki jina ndo liliharibu ngoma.
Mvumo wa radi eh?
Yani nilikuwa kama ngoma gani hili jamani? Kekundu kekundu.
Kwa mvumo wa radi. Sijajua ulitaka ingeitwa tupendane?
Imagine ingeitwa tupendane.
Ingekuwa noma.
Bana nipige kama lile dushilele. Unajua kabisa mbona kama bolingo hili. Unajua yani ni ngoma kali sana mfumo wa radi kusema za kweli.
Cheketua. Bwana.
Napenda naanza na hii sifa yangu mkwezi, sifa mingi na kwenzi.
Sifa yangu mkweli, misifa mingi na ukwezi, mimi sina makuzi.
Bana King Kiba sijui leo kamkia wapi, lakini kamkumbuka mwanae Diamond Platnumz. Wamemisiana, it's been a while. Kamisi rafiki yake, kamisi ndugu yake. Akaona isiwe case, kwa nini nisichukue baadhi ya picha ambazo tulipiga pamoja nikazishare kwenye mitandao yangu.
Nikashare.
Katumia Snapchat by the way.
Yes.
Jana kuna mtu nilikuwa naye, sijui nani. Nakumbuka kwenye maelezo yake aliniambia hivi unajua watu wanaweka vitu vyao vingi sana Snapchat.
Kweli, kweli.
Yaani kule Snapchat kule ndo wanajimaliza sana. Nadhani sijui kwa nini.
Kweli.
Sababu hata Mbosso pia aliponunua gari aliposti Snapchat
Kule ni kama safe place fulani hivi.
kuliko Instagram.
Kuliko Insta.
Kwa sababu shares ilipo huko.
Kule
Kama unataka watu wengi waone, ungeweka huko kwenye shares.
safe place. Safe place. Na sasa hivi sasa watu pia wanaenda huko kwa sababu ya kutaka huo usalama.
Huko huko mlipo tupo.
Huko huko wanakwenda Snapchat. Ukipost wewe nika screenshot mimi inakwambia. Yani Snapchat haitaki mambo ya kimbea.
Ukiscreenshot nasema fulani ka screenshot.
Inasema ndio. Kwa hiyo unajua unani atakayekuwa wa kwanza kusambaza hizi taarifa, unakuwa unajua. Ndio uzuri wa Snapchat sasa.
Bana. Kumbe
Ukidownload inakwambia fulani ka download.
bwana we.
Wewe noma na nusu. So naona wengi wanaweka hivyo ili kujua chanzo cha msambazaji wa maudhui yake, pengine personal and stuff. Ushanielewa eh? Sasa sisi tutapiga story na DJ Nico Track atuambie hii picha ama hili jambo ambalo kalifanya Alikiba linazungumza nini, kwa sababu ya unajua wengi tulikuwa tunajua kwamba hawazichomi eh?
Hawa hivi.
Ehe, wa hivi na nini. So watu wa karibu kwanza, iwezekani wakawa karibu na vitu kama hivyo hapo sasa ndo zishaanza picha huku na huku, kazi hapa.
Hem tumsikie Nico Track kwanza.
Labda Ali ipo kwenye temu ambayo watu wanakuwa wanatafsiri vibaya ushindani wa kazi na maisha nje ya kazi, maisha ya mtaa, umeelewa? Yani kwamba hakuna, yani labda anataka kufikisha message kwamba hakuna ule ugomvi kama mashabiki wanaodhani kwamba Alikiba na Diamond hawaongei au hawapatani au wana uhasama wa chuki binafsi. Hiyo ni message ambayo imetumwa bila caption, bila nini, kwamba nyinyi jamani, msiojua sisi tumetoka huku, tulikuwa tunaishi hivi, tunatoka pamoja, tunaweza kula pamoja, tuka hang out, wakaenda show pamoja. Kwa hiyo hiyo ni message ya Alikiba kwa wale ambao wana mawazo mabaya kudhani kwamba labda huenda ikawa wale wana chuki za personal nje ya ushindani pia kikazi.
Kwa hiyo inawezekana labda anapeleka message fulani. Nadhani itakuwa vibe kwa sababu aliposti ilikuwa asubuhi unajua. Atakuwa tu alimuwaza rafiki yake wa zamani, mdogo wake. Na kwa umri ambao wako nao Alikiba na kwa umri ambao wako nao Diamond sasa hivi, wote wana hela sasa hivi. Sidhani kama wana huo muda wa kusema waanze kugombana sasa hivi. Ukishakuwa na hela tu hata kugombana gombana na watu pia kunapungua.
For real, for real, for real.
Yani sasa hivi Harmonize alivyo na hela na Diamond alivyo na hela, watagombana kwa kipi sasa? Ila ingekuwa kati yako kuna mmoja ambaye hana kitu, kivyo vyote lazima kieleweke.
Lazima
Lakini sasa hivi wote wana hela, watagombana kuhusu nini? Kwa sababu ukiwa na hela pia hata hasira zinakuwa mbali ujue. Ndio maana matajiri wengi ndo wana roho nzuri sana.
Asa zinakuwa mtu unakuwa unawaza tu hivi eh? All right.
Kwa sababu hasira zinakuwa mbali. Sasa mtu unayo hela, wewe unachowaza ni kuongeza hela tu yani. Unawaza kingine nini? Ila ukiwa huna kitu ndio unakuwa na makasiriko kwanza, unanunia watu, unawakasirikia ovyo.
Hasira zinakuwa hapa.
Yaani ukiwa tu once upon a time huna kitu, hata njaa ndo inaanza hapo. Ukiwa na hela njaa inaanzaje kuuma?
Alafu sijui kwa nini ukiwa una pesa
Kwa sababu sina uhakika kwamba ukitaka kula muda wote unakula.
utakula.
Ila ukiwa huna kitu saa 4 asubuhi inaanza na wewe.
Njaa vipi? Inataka ugali.
Kwa hiyo yani kwa Diamond na Alikiba sasa hivi naona ni brothers ambao sasa hivi wameshafanikiwa sasa hivi muziki wao, kila mtu sasa hivi ana mashabiki wengi. Akitoa ngoma sasa hivi, Alikiba akitoa ngoma sasa hivi hahangaiki tena kupromote kwa sababu ana mashabiki wengi. Akitoa ngoma Diamond sasa hivi ana mashabiki wengi. The only thing ambao wamebakia nao sasa hivi ni kutengeneza legacy yao nzuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kufurahia kwamba leo hii fulani kafariki ionekane kwamba jamaa alikuwa na maugomvi sana na watu yule. Yani so haitengenezi picha nzuri.
Imagine inakuwa it makes sense.
Kwa hiyo walichonacho sasa hivi hawa brothers sasa hivi ni kutengeneza tu legacy yao bora, kufukia fukia yale ugomvi ugomvi ambao kama uliwahi kununiana na fulani, uliwahi kufanya hivi, kwa sababu naona sasa hivi kama sio shughuli yao tena, washajipata wao sasa hivi maisha yao mazuri. So kwa alichokifanya Alikiba anatafsiri kwamba maybe Anatuonyesha kwamba ukiachana na tujue sisi tuliwahi kuwa familia, tushawahi kuwa washikaji, tulikuwa tunaweza kukaa tukapiga story pia, tulikuwa tunakutana studio, kwa hawana huo ugomvi tena. The only thing ambao sidhani kama inaweza kuwa ni right thing kwao ni kutoa ngoma ya pamoja. Watu wengi naona watu waachie sasa, watu waachie ngoma ya pamoja kwa sababu muda wa ngoma yao ya pamoja ushaisha.
Kwa nini unaona sio right thing? How?
Hii naongea technically sana hivi.
Sawa, ehe.
Mafundi wa muziki watakuwa wananielewa vizuri. Muda wa Diamond kufanya kazi na Alikiba au Alikiba kufanya kazi na Diamond, muda wao ushapita.
Kilichobaki ni nini sasa?
Yaani sasa hivi wamebakia kuwa ni gods wa muziki.
Kwani God hawezi kufanya kazi pamoja?
Yaani sasa hivi Olamide akitoa ngoma na Wizkid haiwezi kuwa ni ngoma kali kama ambavyo walivyofanya, umeona? Kwa sababu muda wao, kuna muda ambao ilikuwa inahitajika hiyo ngoma, ndo ngoma itakiwa itoke.
No, thank you. Hata muda huu pia inahitajika. Si umesema mwenyewe hapa kwamba watu wanahitaji sana.
Sasa hii, sababu wanahitaji love yao, sio ngoma tena.
Mimi nafikiri hicho ndio kilichobaki. Umezungumzia kufukia fukia na nini, waendelee kutengeneza legacy. Sasa njia sahihi ambayo itafukia fukia tena kwa haraka hivyo vitu kwa wanataka fukia fukia, watoe ngoma.
Yani mziki wa Diamond na Alikiba, mziki wa Diamond na Alikiba, yani ngoma ya pamoja ya Diamond na Alikiba sasa hivi haihitajiki kwenye game.
Watoe ngoma. Kinachohitaji kwa pamoja ni nini?
Ni love yao wao kama gods wa huu muziki. Yani wakiwa kama brothers ambao wamekuwa kwenye huu muziki, kwenye hii industry muda mrefu, wao wanajua line ziko wapi.
Tutaona wapi kama si? Wapi
Yani hicho ndo wako nacho ambao wanaweza ku lead hii game. Lakini kwenye hii ya kusema kwamba wafanye kazi ya pamoja,
hivi Hivi unajua sasa ndo nataka kusema hiyo love ambayo itakuwa inahitajika itaonekana wapi kwa haraka?
sikusupport hao vijana wengine. Na itawatengenezea vijana wengine wajue kwamba at the end of ugomvi haunaga maana.
Tunaoitaka ya kwao. Sijakuelewa kwamba watumiki kina Zuchu na kina nani, msanii gani kabaki pale?
Wapi?
Abdu Kiba watoe ngoma ndo tunaona mabrother wana love au? Wasi wamesema kwamba wasupport vijana wengine. Wao kama wao hawataki kutoa ngoma, kwa maana kwamba basi D Voice atoe ngoma na Abdu Kiba ndo tunaona love ya Diamond kwa Alikiba.
Yani wao wasifanye hiyo, yani wa spread hiyo love, yani hiyo ya kushirikiana, kusapotiana sana sasa hivi, lakini sio ya kufanya kazi ya pamoja.
Ala.
Yani sasa hivi
Kwamba Diamond akiandaa show tumuone Alikiba front.
hizo ndo zinatakiwa, lakini so muda wa kufanya kazi, yani muda wa kutoa project ya pamoja ushapita.
Ala. Mimi nafikiri huu ni muda sahihi sana basi tu.
Hapana.
Trust me or not. Wewe unafikiri kuna matajiri wangapi wanataka kuwekeza kwenye collab yao, sema wanashindwa kutokana na hayo mawazo yako kwamba eti muda umepita.
Sawa kwako wewe.
Usikute nao wanawaza hivyo muda umepita.
Haitaki itokee
Wana hela nyingi sana wakitoa hiyo. Trust me, wana hela nyingi sana. Kuna matajiri wanatamani kufanya nao kazi kwa sababu wakifanya kazi, I mean ngoma ya pamoja.
kufanya kazi yao au wakifanya ngoma ya pamoja itawaua kibiashara.
How? Wakati mimi naona ndo itawakuza.
Itawakuza. Sasa hivi Diamond hategemei collab ya Alikiba ili akue kimuziki. Alikiba hategemei pia collab ya Diamond ili akue kimuziki.
Hiyo sikata. Hilo nakubaliana na wewe, lakini haimaanishi kwamba collab haitakiwi.
Yaani wale washakuwa. Yaani wale sasa hivi haitakiwi.
Kwani ili collab itakiwe lazima mwe mnahitajiana?
Collab, yani collab, ili collab iwe noma, iite kwa level zao wale, inabidi iwe ni ngoma kali ya kusikilizika, ni ngoma kali ya kuhiti.
Sasa inawezekana mbona?
Sasa hivi yani wale sasa hivi haitakiwi wafanye kazi hiyo. Yani kuna muda ambao ulihitajika wa kazi hiyo na sio sasa hivi.
Eti Parimaster, unaona Diamond na Alikiba hawastahili kutengeneza ngoma nyingine tena sasa hivi?
Sasa hivi washachelewa.
Asante basi, njoo kwa hapa kaka, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Labda wakiongea ma DJ mtaelewa.
You guys, you are not serious. For real, for real.
Labda wakiongea ma DJ mtaelewa. Parimasa nisaidie kaka.
Mimi mwenyewe siwezi kushtuka sasa hivi akitoa ngoma. Kweli kabisa.
Umeelewa eh? Kwa sababu sasa hivi wao
Parimaster, unajua kwa nini unasema huwezi kushtuka? Wanakuwa kwenye muziki wanakutegemea. Ushanielewa? Yaani wewe ushacheza ngoma zao nyingi. Kuna hawa Gen Z ambao wamekuwa wakisikia hizo historia kwamba wale washikaji hawachomi.
hata hao hawashtuki tena.
Kwa hiyo wanataka itokee ngoma ili waone kwamba wako pamoja.
Yaani
Lakini pia nimewaza promoters na watu ambao wana pesa. Wapo wengi wanatamani itokee wawekeze hela.
muziki wa sasa hivi, kolabo ambao vijana wengi wanaisubiri kwa hamu ni kolabo ya Marioo na Diamond au Harmonize na Diamond.
Nicola.
Ni kolabo ambazo zinaweza zikashtua watu sasa hivi.
Kweli?
Lakini au labda Alikiba afanye kazi na Zuchu, itashtua big time.
Hiyo yes, kweli kabisa.
Lakini Diamond na Alikiba wao tayari hiyo washamaliza.
Washavuka huko.
Yani wao hainogi.
Kwa nini mnasema washavuka na kati bado hapo kwenye game?
Yaani no, ni kama tuseme kama walikuwa kwenye ujenzi kwenye
Hainogi
Kwani hiyo
game yao, kama walikuwa kwenye ujenzi washavuka hapo tayari.
Sorry, nyinyi mnasema mnaangalia kwa jicho lipi? Jicho la kibiashara, jicho la kimuziki, jicho la kishabiki, jicho la
kivyote, kimuziki na kibiashara.
kimuziki. Kimuziki inawezekana labda
Kimuziki Diamond na Alikiba inabidi wabakie brothers kwa ajili ya kucoordinate michongo kwenye game.
Yeah. Unajua hata ile vita ambayo ilikuwepo ya Team Kiba, sweet Team Mondi, unajua sasa hivi imepoa sana eh? Sio kama nyuma ilivyokuwa. Sasa hivi imepoa sana.
Ndio inapelekea kwamba muone hakuna uhitaji wa collab yao kwa sababu vita imepoa.
Sio inapelekea tuone ni kwamba collab ya Diamond na Alikiba sasa hivi haitakiwi.
Itaharibu mambo.
Yani haiwezekani, yani
Mambo gani Parimaster,
Twende nalo hivi hivi kwanza.
yani hao wao sasa hivi kwa sababu unajua kwa nini?
mambo gani atakayoharibika? Mimi nataka mnielekeze kwa sababu sijawaelewa.
Unajua kwa nini? Kwa sababu wao wale washajipata kwenye level za kimuziki wa Tanzania. Otherwise wafanye ngoma sijui ngoma gani.
Za mjumuisho.
Wewe hebu nikuulize, wewe unahisi kwa nini, wewe unahisi kwa nini unataka hiyo ngoma?
Kusifia Taifa Stars.
Wewe kama wewe.
Mimi natamani kuwasikia pamoja.
Unatamani kwa upande upi?
Kuwasikia pamoja, lakini sikiliza.
Kibiashara ama kama fan?
Mimi nimesema kote kibiashara lakini pia kishabiki.
Sasa kibiashara haiwezi ku make sense hapo tena.
Aye.
Kibiashara saizi Diamond na Alikiba.
Kwamba ikitengenezwa collab yao haitaingiza pesa.
Yani mimi nakwambia Alikiba akifanya ngoma na Zuchu itakuwa kali big time na watu wa sasa hivi wataipenda.
Yeah.
Diamond akifanya ngoma na Marioo au Diamond afanye ngoma na Harmonize itakuwa hatari kwa sababu ya kinachoendelea. Kwa sababu umeona kwa mfano sasa hivi watu wengi wanaamini Harmonize na Diamond hawapendani sasa hivi kuliko hata ambavyo ilikuwa Alikiba na Diamond.
Yeah, kweli.
Si mmesema kwamba hiyo ishapita?
Si ndo maana nakwambia kwa sasa hivi watu wengi wanaamini Diamond. Si umeona hata Alikiba kinachotokea? Inaonekana Alikiba na Diamond ni wana ambao wanawezekana labda walishamalizanaga kuliko kinachoonekana kati ya Diamond na Harmonize. Kwa hiyo ikitokea collab ya Harmonize na Diamond inaweza ika make sense, watu wakashtuka, ah bwana hilo goma vipi? Afia wana hiyo record, watu wanatamani kuwaona kwenye mangoma yao. Lakini again kwa Zuchu na Alikiba wana test tofauti ambazo watu wanatamani kuzijoin pamoja. Sasa hivi Kiba na Diamond unaona kabisa testi zao ni testi ambazo hata hazitaki kusikika pamoja tena.
Mimi naomba watu waandikie SMS, watu waandikie SMS wasikilizaji wanataka au hawataki, afu nitakuja kuzisoma baadaye.
Watu wache kidogo.
Eti mnataka amtaki. Mnaweza mkasoma hata DM kwangu mkaniandikia mnataka collab yao Diamond na Alikiba ama hamtaki, nitakuja kuzisoma baadaye. @FebrolOmari, zamani DM nitakuja kusoma.
Si ndio?
Sawa, ehe.
Basi baadaye tutakuja kupita nazo. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, kama bado unasikiza East Africa Radio, ni mtu wa maana kabisa, sauti ziwe juu sana hapo kwenye daladala kama
Bwana poa poa, what's up, what's up, yo?
Ah, mzuka sana mzee wangu. Kwanza happy belated birthday mshikaji wangu.
Thank you so much, man. Nashukuru Mungu tunaendelea ku count blessings kwa kupumua na tukiwa salama.
Kabisa. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja kwenye siku yako ya birthday, akawa ananiambia namna ambavyo umeweza kui-reshape rap ya Tanzania. Wanasema kuna watu wali-shape, Country Boy akai-reshape. Yale ametupa kina Conboi Kanabino, ametupa kina Salmin Swag, ametupa watu kama kina Lunya, ametupa yeye mwenyewe, ametupa watu kama kina Moni, japo Moni walikuja kukujoin baadaye, lakini inaonekana kama mzee wangu new school ya rap ya Tanzania una mchango wako mkubwa sana. Tuambie kwanza kuhusiana na party na wanao ilikuwaje?
Kwanza mi waga nafurahi because familia yangu imeweza kuwa strong, familia ambayo nakumbuka miaka 10 iliyopita nilikuwa niko peke yangu, nilikuwa naangaliwa mimi nikiwa kama sina hela ya kula ya kutosha, basi inabidi tule sahani moja watu sita.
Yeah.
Kwa hiyo tukapata kadi mbadala, tulikuwa tunakula. Kuna mama mmoja alikuwa anauzaga chips za jerojero, ile mama tukawa tunampaga 5,000, anatokea na miguu ya kuku, ndio ilikuwa chakula chetu cha kila siku.
Pale King'oko.
Umeelewa bwana?
Pale.
Yeah, sasa hiyo nimetoka King'oko, nimehamia Mwananyamala hapo geto langu la kwanza. Umeona bwana, niko na kina Lunya Conboi nani nini, watu kibao, mtu kama nane. Kama ulisikia line ya Lunya anakuambia geto mtu kama nane. Kwa hiyo lakini sasa hivi nashukuru Mungu, kila mtu anaishi kwake, kila mtu ana uwezo wa kumsaidia mwenzake, umeelewa bwana. Kwangu mimi kwanza it's a blessing kwa sababu tayari pengine umenipunguzia mimi mzigo, umeelewa bwana, eh? Ambao pengine ulikuwa unaenda kunielemea, pengine hela sababu hela zinaambiwa hela zina matumizi yake na hela zikai, umeelewa bwana. Kwa hiyo nafurahi kuona vijana wenzangu ambao tumekuwa tukiishi kwenye ndoto, tumeweza kuzifanyia kazi na tuna celebrate kama vile tunakumbuka ambapo tumetokea. Kwa hiyo I'm very happy kuona tunasherehekea tukiwa na nyuso za furaha na zenye mafanikio na zenye kuweza kusaidia familia zetu na kujitegemea, umeelewa? Kwa hiyo it was a big party. Shout out to Marioo, my day one brother. Shout out to Abba. The party was lit, bro. Actually, kichwa mpaka kinauma mzee wangu, hajalala.
Yeah.
Vijana wangu hawalali. Yeah, man.
Nachofurahi baada kama siku moja hivi umeamkia location leo. Uko wapi saa hizi? Maana tumezungumza ukaniambia uko location, mtupe exclusive.
Tupo location, tunashuti ngoma kali sana ya hip hop na one of the best collab ambao collab hajategemewa. Kuona hao watu wakikaa kwenye track moja, na humu ndani Mimi huyo mtu mwingine naombeni niwaachieni deni kidogo, lakini ni collab kubwa ambayo mimi mwenyewe kiukweli nilipenda na nilikuwa naipenda kwa sababu nataka watu wajue, kwa sababu watu wengi wanakuwa nahisi pengine sisi tuna matabaka, kwamba watu wakisikia tu Country kupana na wanaye tu serikali kuu, Country mtu kupana na wanaye kila siku, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tunatoka kwenye hilo box na ndio maana tunashughulikia kwa ajili ya culture, kwa ajili ya rap, kwa ajili ya hip hop, umeelewa bwana? Yeah.
Basi haina noma.
Sema
For the wishes, my family.
Mwe.
Yeah.
All right. Mimi nataka nikupongeza kutokana na kile ambacho umekuwa unakifanya kwenye industry ya music wa hip hop. Unafanya vitu ambavyo wadau wenu wa hip hop ndio wanatamani kuviona, like ku collaborate na wasanii wa aina nyingine ya muziki. Kama hivi kwenye party yako tumemwona Marioo. Of course inaongeza thamani ya aina yako ya muziki.
Yeah.
Ili somo wewe ulilipata wapi ama ulijikuta tu unaweza ku collaborate na watu wengine ambao ni tofauti na muziki wa hip hop?
Yeah. Mimi nadhani ni maisha yangu. Mimi napenda watu, mimi napenda kuishi na watu, na ndio maana unaweza ukachunguza, huwezi kusikia mtu ananiongelea vibaya kwa sababu sijawahi kutaka kuishi na ubaya na mtu yoyote. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana unakuta watu tu wanakuwa tu wenyewe automatically tunakuwa tunapendana na kuheshimiana. Yaani sio tu Omari, mimi naweza kusema almost the whole industry mimi niko nao vizuri sana, lakini sasa unajua mtu kama Omari, niko naye kwa miaka mingi sana kabla hata hajatoa ngoma yake ya kwanza. Unanielewa bwana? Yaani hata ngoma yake ya kwanza inatoka, tupo kwenye mipango ya Dabu Gumu. Unanielewa? Kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye kwanza ana respect na anakumbuka, hajawahi kumiss party yangu hata niwe wapi.
No.
Yaani Omari hajawahi kumiss hata iwe sherehe tu ya mtoto wangu lazima aje. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni love inaonyesha na appreciate.
All right. As long as tumeona love ya Omari na wewe, I wish you share na sisi ili tuwe tunaambizana tu hivi vitu mapema kabisa. What's so special about Marioo ambacho unakikubali sana kutokea kwake?
Kwanza ni msanii ambaye kwanza anajituma sana na anaepuka matabaka. Ndio maana ukaangalia Omari Mwanga ameweza pia kubariki chorus nyingi sana za rap. Umeelewa bwana, watu kama sisi ameweza kupush. Omari ni mtu ambaye kwenye kazi yuko serious. Ni pale yenyewe alipokuja jana juzi kwenye party, ni kwamba amekuja pale, tumemaliza party, akaniambia twende studio, tukaenda studio. Ndio maana nakwambia ni hatukulala, tukarekodi ngoma tena. Yaani yeye ananiambia mzee twende studio turekodi, yaani kwenye makelele pale pale muziki anakwambia mzee twende studio.
I see?
Unanielewa? Yeah, ni mtu ambaye ana hiyo energy, umeelewa bwana? Na hata hiyo poa ambayo mmeipiga hiyo ngoma, kitu ambacho watu hawakijui exclusive kabisa nawapa hiyo ngoma, Marioo ndo alikuja na idea yote. Yaani mimi nilikuja kuingiza verse tu. Omari alienda studio mwenyewe aka create beat na Cook Daddy wakatengeneza wimbo kwa ajili yangu mimi, wakanipigia baadaye, mzee, tumetengeneza wimbo, tunaomba uje utie verse iwe nyimbo yako.
I see?
Unaelewa? Ni kitu ambacho sio cha kawaida, yani kwa msanii sio kawaida kabisa, unaelewa? Lazima kwanza mimi ndo mwenye nyimbo nitafute idea mimi nikuletee wewe, lakini Omari tayari ameweza kufikiria na idea kubwa, na ni ngoma ambayo hata mimi kiukweli nisingeweza kufikiria kupata muziki wa hivyo. Mimi pengine nakuwa na vibe zangu, unaelewa? Kwa hiyo sometimes inatengeneza energy mpya, na ndio maana hii ngoma imeweza kufanya vizuri, ni one of the best song. Kwa shout out to Marioo, ni mtu ambaye mimi nampenda, anajituma sana, anafanya kazi kwa ukubwa, umeelewa bwana, ni super talented artist. Kwangu mimi is my favorite artist. Ndio maana unaweza ukaona collab zangu zote nyingi, mara nyingi Marioo ameapia mara tatu, sio mara nne, na bado tuna ngoma nyingine nne hazijatoka. Actually kwenye my album Omari Mwanga atakuwa na nyimbo nne.
No, I say safi sana. Napenda love ambayo iko kati yenu kusema kweli. And big shout out to you guys.
Yeah.
Sasa father,
Yeah, Rich.
asa mbona kwenye pato hujanialika sasa au ushikaji umekufa?
Sasa Rich, unajua mzee anasherehekea wiki nzima, ndio maana nakwambia mzee ameamuliwa. Na kukwambia keki imefika nyingine jana, inakatwa kesho, party ni Jumamosi, kesho kuna party Jumanne, nitakupa kodi.
Da.
Umeelewa bwana? Na utaona na bango.
Bwana we.
Unanielewa bwana? Kwa sasa kesho tutajumuika na watu wote. Kwanza nilikuwa nataka celebrate na familia yangu ambayo nimetoka nayo, kwa sababu nilianza asubuhi, nilitoka na watoto wangu na watoto wa kaka zangu, dada zangu, tulienda kuenjoy na mama. Baada ya hapo nikasema nataka nikae na rafiki zangu.
Yeah.
Kwa hiyo pale sisi tulichukua club. Tulichukua club ambayo tulikuwa wenyewe tu. Yaani unavyoona ile club pale tulikuwa celebrity club, tulichukua club kwa ajili yetu wenyewe tu.
Bana eh.
Yeah, yani tulifanya party kwa ajili ya familia yangu, tu celebrate na tujue tulipotokea wapi. Sometimes tunataka tujikumbushe hata kwenye furaha pia, tujue kwamba hapa tulipo sio pale ambapo tulipokuwa nyuma, you understand? Kwa hiyo ndio maana ni dedicate kwanza kwa rafiki zangu wa karibu tu ambao tulikuwa tumetoka pamoja, alafu then Jumanne ya kesho ndio sasa tunafanya lile party lenyewe.
I got you my brother. Sasa mi nataka uongee na washikaji zako. Mara kadhaa kijana wako anakutana na mishale mingi sana, namzungumzia Young Lunya hapa mara kadhaa zimekuja Lawama kibao baada ya baadhi ya brothers wa hip hop kuonekana kama hawapendezwi na anachokifanya, wengi wao wakiona kama anazingua, hawezi kuwa msanii bora wa hip hop kwa mitikasi zake na the way ambavyo pia vimekuwa zikionekana baadhi ya trendi zake.
Yeah. Ndio.
Mfano mtu kama Afande Sele hakubaliani na swala la Lunya kuwa msanii wa hip hop, hapo anasema eti yeye harudiagi nguo yake ya ndani kwamba ziko shazi au vipi? Mtu kama One the Incredible anasema kabisa yeye hamsikilizagi kabisa Young Lunya. Ni kama mdogo wako anakutana na mishale mingi ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kaa ni mikubwa kuliko ambavyo alitegemea, labda kwa sababu inawezekana labda alitegemea love kubwa sana kwa baadhi ya brothers ambao wamewakuta kwenye game, lakini na kwa tofauti kaka, wewe ukikutana naye unamwambia vitu gani hizi au yeye haoni?
Yeah. Anaona kama binadamu pia lazima awe disappointed, unaelewa? Kwa sababu pia mimi naamini hajawahi kuvuka mipaka kusema kwamba amefanya kitu cha ajabu ambacho kinaweza ka disrespect culture ya hip hop, unaelewa? Na mziki unabadilika, au sio bwana? Mziki unabadilika. So, tusiamini kwamba tunataka tubakie pale pale au tu rap vile vile katika utamaduni ule ule. Sasa hivi dunia imebadilika, kuna vizazi vipya, umeelewa bwana? Vizazi hivi vinataka watu wachangamke, watu wafanye hivi na vile. Ukizubaa tu unaachwa, ndio maana tunalalamika, tunakuwa watu wa hip hop tumepooza, watu wa kuimba imba wanafanya matukio. Sasa mdogo wangu akifanya matukio anaonekana anaboa, umeelewa bwana? Kama hivyo atawekeni meno, atakuwa anacheka muda wote, nyinyi mnakuwa mnakasirika, kumbe anakuwa anacheka, sio, unanielewa bwana? Yeye anakuwa anaenjoy maisha yake. Kwa hiyo mimi nadhani disappointment anaziona, anapata, na mimi nalalamikia, lakini namwambia kitu kimoja tu, like unapokuwa mkubwa ndio hapo patamu. Yani usiamini ukiona uzungumziwi au usemi, maana yake wewe hujulikani kabisa. Kuna watu wanatamani hata waongelewe hivyo, mimi nachoamini mimi. Na nikampa hata mifano ambayo mimi pia nimepitia, umeelewa bwana? Mimi nimeshapitia challenges nyingi pia, nimeshakataliwa, wanaambia hamna rap hapo, lakini mwisho wa siku nikaja kuheshimika, nikaja kuwa mkali, nikaanza pia kusemwa tena, nikaanza kushindanishwa. Utafika time utashindanishwa, lakini namshukuru Mungu nikapata mfano like imagine mimi hadi leo hii naweza nikashindanishwa na Lunya, nikaambiwa wewe Lunya umwezi, Lunya sana kufunika.
Da.
Napenda because why, kwa nini wajatajwa wasanii wote wengine, naendelea kutajwa mimi, kushindanishwa na kila kizazi? Maanake hiyo pia naendelea kufanya kazi yangu kwa ubora. Kwa hiyo don't hate, hata mimi naweza kumchukia Lunya, ni kama Lunya atakunifunika nini, keki ni kubwa. Kwa hiyo namwambia hata mimi mpaka mifano, sema hata mimi leo tunajaribu hata kushindanishwa sometimes. Ukiwa na akili ndogo unaweza kusema mtu Lunya kweli ni, lakini hapana, anatoa nyimbo zake na hizo nyimbo tunazijua, na sisi ndio tunashauriana, lakini kwenye macho ya watu, mitazamo ya watu lazima sometimes itakutouch, itakukera. Hata pia anatamani kuona kabisa watu wana appreciate kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi nadhani kila siku namwambiaga na anajua avumilie, na uzuri anajua kuvumilia, anajua kuchuna, ingawa kuna muda anaweza akaamua tu anapostia story anakuwa kama anawarudisheni majibu kwa mbali, lakini ni mtu ambaye naamini energy yake kwa muziki wa kisasa is doing good. Yani ndio dunia inavyotaka. Ukiangalia wasanii wa Marekani wote vichaa kama yeye, yani ukichaa bado ukichaa wa industry.
Si ndio? Lakini vipi yale meno anatoaga yale au analala nayo?
Yeah. Yani anatoka na analinayo. Sasa hivi kasema haeki tena ya juu, sababu juu mnakuwa mnamshangaza na kuwa ameweka ya chini, sasa hivi juu ameacha wazi.
Ili asionekane anacheka cheka.
Anasema mnakuwa mnakelekwa sana anapokuwa na smile.
Bana, thank for your time country.
Kuja na kibao Session 7 ni kubwa sana, nadhani pia itaendelea kuwakera. What I know, kwa maneno ambayo ameongea mle ndani, sababu huyu pia dogo nataka muelewe. Ni huyu dogo ni mama yake ni Muhaya,
Da.
Ala.
Nani?
baba yake ni Mzaramo.
Bana.
Nadhani unaweza kuelewa Wahaya sifa yao ni nini na Mzaramo sifa yake ni nini. Kwa anachokiimba ni anaimba kitu cha ukweli, anajisifia kweli, yani ndio tabia yake atakapokuwa haimbi.
Mi ndio.
Lunya ni mtu wa kucheka, hata tukikaa tu maskani, tukiwa tuna chill tu, Lunya anaongea yeye muda wote.